Mkao wa leo uliwapa mwaliko aliyekuwa wakati mmoja mwenyekiti wa kamati ya bunge kuhusu masuala ya katiba na vilevile mshauri wa karibu wa Rais Uhuru Kenyatta, Abdikadir Mohamed, na aliyekuwa mwenyekiti wa jopo la wataalam wakati wa marekebisho ya katiba CKRC Yash Pal Ghai. Wawili hawa wakitilia mkazo kuwa bunge limezembea kwenye kuafikia kule kutekelezwa kwa katiba na hivyo basi hamna haja ya kuwepo kwa ubabe kuhusu kuifanyia marekebisho katiba ambayo utekelezwaji wake haujakamilika.
Implementing the constitution was interpreted to mean passing of laws as provided for under Schedule 5. It's like every other politician, every other person felt we have done our bit, now we are ready to go.
Either parliament or the executive or the old setup very strongly worked against the new setup.
K24 saa moja imebaini kutokana na mkao wa leo kwamba uongozi mkuu serikalini na hata kwenye upinzani umegawanyika kuhusiana na swala zima la kuifanyia katiba marekebisho na misukumo ya punguza mizigo, ugatuzi na hata iwapo BBI itaibuka na msukumo wa marekebisho ya katiba, yote ina hila za kisiasa.
I think we should look at our constitution and deeply think about it, implement it. If there are problems with the constitution, and there are problems with the constitution, we should deal with them for the longer term and for posterity, not for 2022.
Bunge limepewa changamoto ya kuhakikisha kuwa katiba ya sasa inatekelezwa ipasavyo ili kupunguza joto linaloendelea kwa sasa kuhusu kuifanyia marekebisho katiba ya sasa. Iwapo hilo litatimia au la, basi Wakenya watazidi kusubiri. Anders Ihachi, K24 saa moja.